Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni tarehe 24 Juni mwaka 2020. Kanisa linaadhimisha sherehe ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Tafakari yetu ya leo itatoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 57 hadi aya 66 na ile aya ya 80. Karibuni tusikize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Ikawa siku ya kuzaa kwake Elizabeti ilipotimia, alizaa mtoto mwanaume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nne wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la, si hivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima ya Uyahudi, na wote waliyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa jangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika tafakari neno la Mungu tuliosikia hivi punde. Dhamira kuu ni kupokea na kufurahia wema wa Mungu katika maisha ya familia na utume kwa ujumla. Wapendwa, tumesikia leo katika kanisa kuwa ni sherehe ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Ilikuwa sherehe kweli hata siku hiyo mtoto Yohane Mbatizaji alipozaliwa. Kwa wazazi tena wazee kiasi kile. Tumesikia mwinjili Luka anavyoelezea mazingira ya kuzaliwa kwake. Mazingira ya kuzaliwa hayaelezeki binadamu sana. Zakaria ambaye ni bubu tena mzee kwa muda tangu alipotoka hekaluni alibaki kuwa bubu. Leo hii anaandika katika kibao jina la ambalo mkewe pia amelitaja, yani Yohane, na nduguze walimbeza Elizabeth alivyotaja jina hilo. Jambo hili linawashangaza waliokuwepo pale. Imekuwaje wazee hawa wametaja jina la kufanana? Mazingira ya Elizabeth, umri wa uzee wa wazazi hawa, na ukiangalia mazingira ya Yohane Mbatizaji kuzaliwa, vinachochea zaidi maajabu ya kuzaliwa kwa mtume, kwa kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Wapendwa, tujifunze nini katika sherehe hii ya Yohane Mbatizaji kuzaliwa? Tujifunze kuwa Mungu ndiye mtawala wa yote. Tazama, hata jina la Yohane Mbatizaji linamaanisha kuwa Mungu ni mwema. Yohane, Mungu ni mwema. Na hivyo Mungu huyu apewe nafasi katika yote. Mungu apewe nafasi katika masuala ya malezi, katika masuala ya uzazi na masuala ya familia. Mungu achukue nafasi ya kwanza hapo, kwa sababu ndipo ambapo tunajengeka kitabia toka mwanzo. Tumeona majadiliano ya kumpa jina bora mtoto huyu Yohane. Tumeona kufuata dini kwa tohara ya mtoto huyu Yohane mara alipozaliwa siku ya 8 alitairiwa. Tumeona aya ya 80 ikisema kwamba mtoto akakua akaimarika katika roho, Yohane huyu Mbatizaji. Hayo yote yanaonyesha namna gani wazazi wa Yohane walishika dini katika maisha ya familia. Yohana akawa mtangulizi jasiri tena mwenye imani na moyo mkuu wa kutanguliza ujio wa Yesu Kristo duniani. Wapendwa, tujiulize leo kwanza, tumepokea kuzaliwa kwa mtoto katika familia kama baraka tena kwa imani, au ndo tumesita kama Zakaria alivyosita kule hekaluni? Pia tumechagua majina bora na kuchochea uchaguzi wa majina bora kwa watoto na ndugu zetu kama vile Yohane alivyopewa jina bora. Je, hivi tumejiuliza kuwa hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya tu? Wote tumezaliwa kwa mpango wa Mungu. Yohane Mbatizaji alizaliwa akilelewa na akajipatia mazoezi ya kiroho huko jangwani. Alijua kwamba kuna mpango wa Mungu ndani yake. Tena akawahubiria watu uongofu na akafa kwa ajili ya ukweli huo wa kumtangaza Kristo. Yafaa mimi nipungue ili yeye aongezeke. Yohane Mbatizaji alitamka maneno hayo.
Wapendwa, leo katika hali ya vitisho dhidi ya familia na uhai wa mwanadamu, kwa kupitia sala na tafakari ya moyo, tunapaswa kung'amua mpango wa Mungu juu yetu ili tuweze kupenda uhai tangu unapotufikia katika familia, katika ndugu zetu wa jirani, tuweze kupokea uhai kwa furaha yote kwamba ni Mungu aliyewaumba wote. Mwisho, tumwombe Mungu neema ya kupokea mapenzi yake kwa furaha na imani kama wazazi wa Yohane Mbatizaji walivyopokea ujio wa Yohane Mbatizaji katika familia yao hata katika hali yao ya uzee, na pia kama Yohane Mbatizaji mwenyewe alivyopokea utume wake wa kuishi ukweli na kutetea ukweli huo hata ikambidi kufa. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateli Patmos Mbago wa Jimbo Katoliki la Iringa, kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ni mseminari mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.